Karibu Think Big Pre and Primary School, tawi la Nakwa Babati mjini. Tunapokea wanafunzi kuanzia chekechea hadi darasa la tatu. Usajili unaendelea hadi tarehe 31 Machi.
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha jambo hili la leo kufanyika. Lakini niseme akina mama wa Magugu mmeupiga mwingi. Nilipofika hapa, nilipoona maandamano hivi, nikaona sare, nikasema hii sio Magugu. Labda kuna watu wamekodiwa kutoka eneo lingine wameletwa, lakini nikagundua ni akina mama wa Magugu. Hongereni sana. Na hii bahati nzuri leo kuna viongozi wetu wa kata tofauti tofauti pia wako hapa. Sisi tumeachiwa mtihani na kata ya Magugu, lakini akina mama leo tunasherehekea siku yetu ya wanawake. Kilele ilikuwa ni tarehe 8 mwezi huu wa tatu, tunasema ni mwezi wa wanawake. Toka tarehe 1 sisi tulianza kuadhimisha siku ya wanawake. Maana ya kuadhimisha siku ya wanawake ni nini? Maana yake tunakumbushana wajibu wa mwanamke ni nini, tunakumbushana haki za mwanamke ni zipi, lakini tuko kwa ajili ya kutiana moyo kwamba tunakwama wapi na tusimame wapi, tuelekee wapi, malengo yetu ni nini, lakini ni pamoja na kujua matatizo yetu ni yapi. Ninaamini tukikubali sisi sote tunaweza kutokana na swala la ukatili wa kijinsia. Na mimi nawaambieni, mtu wa kwanza ambaye utumbo wake unawaka moto ni mama pale mtoto wake anapouliwa. Mtu wa kwanza ni mama. Hebu fikiri saa hizi umekaa hapa, alafu unaambiwa mtoto wako kabakwa, kauawa, tumbo lako linakuwaje? Linawaka moto. Ndio binadamu wa kwanza ana uchungu kuliko kawaida. Ana uchungu sio wa kawaida kwa sababu kiungo cha mtoto, utumbo wa mtoto umetoka kwa mama. Kwa hiyo mama ni mtu wa kwanza ambaye ana maumivu makali. Lakini mimi nasema mtu wa kwanza ambaye anaweza kushawishi jamii tukaondokana na ukatili wa kijinsia ni mwanamke. Na hili tunaliweza kina mama. Tukiamua tunaliweza. Na mimi nafikiri hili tulifanye, tunaliweza. Kwanza tuongee na watoto wetu. Ukatili hauji ghafla. Ukatili hauji ghafla. Ukatili ni tabia. Mtu anakuwa naye toka udogoni udogoni mpaka anakuwa mkubwa. Wewe unaweza kaona ni kitu cha ajabu, baba mtu mzima miaka 60, miaka 50 anampaka mtoto wa miaka 4, miaka 5, miaka 6, au kijana miaka 25 anabaka mtoto wa miaka 4. Ana raha gani ya kubaka? Anapata starehe gani kwa yule mtoto? Hakuna. Na kuna jambo ambalo limeibuka katika jamii zetu, ni imani za kishirikina. Hilo ndio tatizo kubwa. Eti ukibaka mtoto, lete kiungo chake, lete sijui kitu gani, utapata utajiri. Hakuna utajiri wa hivyo. Utajiri ni kufanya kazi. Hilo tu ni bidii yako ya kufanya kazi. Kama kuna mtu anadanganya kwamba utakuwa tajiri kwa sababu ya kuua mtoto mwingine, kwanza ni laana. Hakuna utajiri wa namna hiyo. Utajiri ni kufanya kazi. Kwa hiyo tuanze kuwalea hawa watoto toka udogoni, kuwafundisha kwamba kazi ndio utajiri, lakini kwenda kwa mganga na kuamini kwamba utapata utajiri ni uongo. Ni uongo. Na hili tulikatae. Na ndivyo nilivyosema kwamba mwalimu wa kwanza ni mama. Twende tukafanye kazi. Hakuna furaha kama mwakani tutarudi hapa kukaa wakati kuna watoto wameuliwa humu. Kuna furaha gani ya kukutana tena? Kuna furaha ya namna hiyo? Hakuna. Hakuna. Kwenye mikutano yetu ya vijiji, kama wenye viti wa vijiji mko hapa, wajumbe wa serikali ya kijiji, najua kina mama mpo, ziwe ajenda kwenye maeneo yetu. Swala la ukatili liwe ajenda kwenye ODC. Swala la ukatili liwe ajenda kwenye mabaraza yetu ya madiwani. Tuweke mikakati lazima. Lakini ninyi mnaelewa, Kuna watu wanakamatwa, baada ya muda mnasema mnaenda kumalizana kinyumbani. Uongo kweli? Kuna watu hawafungwi kwa sababu ushahidi hamtoi, kwa sababu amebakwa na mtoto wa baba mkubwa, amebakwa na mtoto wa shangazi, mnasema hili tunalimaliza kinyumbani. Hiyo ni sawa? Sasa mnamalizaje kinyumbani kama mtoto wako amekufa? Lazima tukatae. Mtu yoyote anayebaka tusimvumilie, tusimfiche, mtoweni akafungwe, kwa sababu hata ukimvumilia atakubaka na wewe, sababu atakuwa amezoea. Jana kabaka kwa jirani, kesho atabaka kule, kesho yake atasema anambaka na mama. Mko tayari? Mko tayari? Na mimi niwaombe na watumishi wa Mungu, tuombe kwa ajili ya hili. Tuombe, maana yake kuna pepo limeingia. Haya matendo zamani hatuyasikii, lakini sasa hivi kila kukicha kuna matendo haya. Na hapa Magugu nyewe ni waathirika, ni juzi tu hapa. Ni juzi tu. Ni juzi tu akina mama mlilia hapa. Hakuna mama ambaye hajalia. Hata kama alikuwa mbali hamjui yule mtoto alilia. Kwa sababu wewe ulitegemea mtoto wako ameenda shule arudi akiwa salama. Anarudi ametenganisha kichwa na kiwiliwili.